Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilifika kwa mtumishi Nabii Gamba si kwa sababu nilipenda, lakini nililazimika.
Mm. Mm-hmm.
Nilikuwa na kijana wangu alikuwa anasumbuliwa sana na nguvu za giza, lakini nguvu za giza zile zilikuwa zina mlimiti kwamba asisome.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakawa wanampiga, yaani mtoto anapoanza kupigwa anaweza akapigwa hata masaa 3.
Anapigwa lakini anayempiga humuoni.
Hatumuoni, unaona kwamba tu anageuza shingo, anageuza shingo.
Aha.
Unaweza ukamuuliza mara moja, Jofu ni nani? Ni kitu gani kinakupata? Nakwambia baba napigwa.
Mm.
Zaidi ya hapo ukimuuliza hawezi kusema tena. Kwa hiyo tukaenda sana kwa waganga wa kienyeji.
Mm.
Baada ya hapo ndugu waliniinukia wakadai kwamba mimi nataka nimfanye yule mtoto awe msukule ili nipate mali,
Unataka umtoe kafara huyu upate mali.
nipate pesa.
Aha.
Ndipo nilipochukua jukumu sasa, kwa sababu alikuwa anasoma Dodoma, nikamhamisha nikaja naye Morogoro.
Eh. Mm.
Baada ya kuja Morogoro, yale mashambulizi yakazidi, huyu mtoto akawa anapotea, mko naye chumbani.
Mko naye chumbani alafu anapotea.
Hebu fikiria kwa mfano, watu wote hapa kufumba na kufumbua, ukajikuta uko peke yako madhabahuni.
Eh.
Ndivyo ilivyokuwa inanitokea.
Aha.
Baada ya hapo ni anapotea mchana kweupe, mnatafuta mtaa mzima haonekani.
Eh.
Lakini baada ya masaa fulani mtoto hata kama alikuwa kaoga, akirudi ana vumbi, kachafuka. Ikapita hiyo, tukaenda mpaka leo kijana wangu amesoma, amemaliza form 4 mwaka jana, na hivi nina uhakika kwa madhabahu hii anakwenda form 5.
Mm. Mm. Amen.
Na leo wakati anaimba roho iliniuma sana nilivyokumbuka kule nilikotoka.
Mm.
Mungu awabariki sana kanisa.
Amen.
Amen.
Shukuru Mungu mpaka leo na mwaka wa 6 sijaugua malaria.
Mwaka wa 6 hajaugua malaria.
Toka nimefika kwa mheshimiwa.
Mm.
Yaani nikiona dawa mimi, yani nikiona mtu ameshika dawa nahisi kama nitapike. Wakati zile dawa nilikuwa nasema hata nikipewa gunia la dawa mimi ninalimeza mpaka nilimalize.
Ili upone malaria kila mwezi.
Ili nipone. Malaria kila mwezi, zile metakefini ambazo zimepigwa marufuku zile za India ndio ilikuwa ndio dawa yangu kubwa ambayo nilikuwa natumia.
Ndiyo.
Kwa kweli lakini sasa ni mzima wa afya kabisa.
Lakini sasa ni mzima. Mm.
Namshukuru Mungu.
Amen. Hebu
Mimi napenda kumshukuru Mungu na kumshukuru babangu Nabii Gamba. Wakati nakutana naye nilikuwa na matatizo na mimi mengi sana, na tatizo kubwa zaidi ilikuwa ni magonjwa yasiyoisha.
ndiyo. Magonjwa yasiyoisha.
Alafu na tatizo lingine pia ilikuwa ni jini mahaba. Ni ndoto tu ya kuolewa kama mtoto tu, unaweza ukaota ndoto ukasimulia nimeota naolewa, kumbe ilikuwa ni halisia, nimeolewa kweli katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya kukua, yule mwanaume akawa ananisumbua sana, nikawa namuona kwenye ndoto.
Ehe. Mwanaume akaanza kuja kwenye ndoto.
Kwenye ndoto nikiwa nasoma mdogo, yule mwanaume akawa ananijia kwenye ndoto.
Eh.
Nilipokuja kufikia kuolewa sasa, yule mwanamume akawa anakuja physical kabisa kama mwanadamu.
Mm. Anakuja kama mwanadamu. Ehe.
Anakuja kabisa, ukikaa jikoni unamkuta huyu hapa nyuma.
Umekaa jikoni unakuta amefika.
Unaweza ukakaa sitting room na mume wako ukamkuta huyu hapa pembeni hapo kakaa.
Na yeye kafika. Lakini mume wako hamuoni.
Lakini yeye alikuwa hamuoni, na mara nyingine nilikuwa namuona, na mara nyingine unamkuta anatoka kule pembeni anaingia hapa ndani.
Wewe tu peke yako ndo unamuona.
Akishaingia hapa panaanza vita hapo ndani ya mwili, yani unamkuta tu anajipenyesha, mwishoni anaingia humo ndani ya mwili.
Yaani hapa wapi? Ndani ya mwili wako.
Ndani ya mwili wa mwanaume anaingia.
Ndani ya mwili wa mume wako.
Kwa hiyo akishaingia humo, yani kukiwa na sababu hata ya funguo tu labda, tayari hiyo funguo ikaleta vita mpaka hata mkavunjana hata miguu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Funguo iko wapi?
Funguo iko wapi? Labda umeisahau, nilikwambia umeweka hapa.
Ngumi zikaanza. Eh.
Yani kitu kidogo kikawa kinasababisha matatizo makubwa sana.
Lakini chanzo ni huyo mwanaume wa kipepo.
Lakini baada ya mafundisho ya baba nikapata kujua kwamba ni jini mahaba anatoka kwenye eneo gani na anatakiwa kufunguliwa vipi na inatakiwa ufanyeje ili aweze kuondoka.
Mm. Mm. Kutoka. Mm.
Kwa hiyo nikaweza kusimamia yale mafundisho na nikaanza kumkataa, na tukafanya mafundisho mengi sana, karibu mwaka mzima nilikuwa nikifanya mafundisho, nikirudi nyumbani baba ananitokea na kisu, sababu anajua simtaki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo imeenda mpaka nilipokazana sana na maombi na kushika neno la Mungu na kujichunguza kila mara, kuto kuanguka anguka kwenye dhambi, yule jini mahaba akaja akapotea.
Mm. Mm.
Na baada ya hapo Mungu akafungua milango mingi sana ya pesa. Kwa hiyo maisha yakabadilika.
Kwa hiyo yani maisha yakabadilika na sikuwa tena na jinsi vile nilivyo, na yale magonjwa yakaondoka kidogo kidogo mpaka sasa ni mzima. Kwa kweli ni neema tu ya kukutana na baba huyu. Mimi kila siku nasema isingekuwa baba huyu pengine yule jini mahaba na mimi alishanianzishia kwamba jiue. Kwa hiyo ingefikia sehemu labda ningejiua na mimi. Kwa hiyo namshukuru sana baba huyu, bila kukutana naye maisha haya mpaka sasa hivi tunapendeza tuko hivi ni kwa neema, na baba huyu amesimama sana kutusaidia na kutufungua.
Mpigieni Yesu makofi makubwa.
Mimi namshukuru Mungu. Nilipoenda katika madhabahu ya baba yangu Nabii Okoa Gamba, nilienda nikiwa na matatizo makubwa, magonjwa. Yule mimi ni wifi yangu kweli, yule alipita na aliumwa sana. Wakati yeye anaumwa, mimi nilikuwa namuuguza. Alikuwa anaumwa ganzi eneo hili la pua hili, alichanganyikiwa, alikuwa kichaa. Tumehangaika sana kwa waganga, lakini hakupata nafuu. Baadaye ile hali yeye, baada ya mwenzangu kuokoka na kuacha mambo ya waganga, ikaja kwangu mimi, ikanipata kwenye miguu, kwenye nyayo. Yaani kwa kweli nilikuwa naumwa, miguu ilikuwa inawaka moto mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Na kila nikienda hospitalini hawaoni ugonjwa. Nimelazwa hospitalini, wamejaribu kupima kila kipimo, ugonjwa hakuna. Na yule ndo alikuwa ananibeba, ananihudumia. Mwisho wake wakaona labda mtu ana kichaa, kwa hiyo wakawa wananipa dawa za vichaa. Sasa na aliyekuwa anaenda kununua hizo dawa ni mume wangu, lakini kuna siku wale watu wa kwenye duka la dawa wakamuuliza, hivi kwani maanake kila siku unakuja kununua madawa, mke wako anaumwa nini? Akasema mimi mke wangu anaumwa chini ya nyayo, kuna ganzi na kuna waka moto mpaka anachanganyikiwa. Wakamwambia tunakuomba hizi dawa sitisha. Yaani nilianza kutembea kama mtoto mdogo anayeanza tete ile, na nilikuwa nikitembea hata viatu vinavuka. Sasa kile kitu kilikuwa kinawatia aibu sana ndugu zangu mjini. Kwa hiyo kaka yangu alimpa jukumu wifi yangu, yani akamwambia naomba, sitaki kuona dada yangu awe anatembea kwenda kanisani mahali kokote kule na miguu. Kwa hiyo naomba jukumu lako ni wewe kumpeleka sehemu yote. Ni kweli alikuwa akinisaidia kunibeba na kunipeleka sehemu zote hizo, lakini namshukuru Mungu na babangu Nabii Gamba, baada ya kufika katika madhabahu yake kwa kweli nimefunguka. Maanake nilikuwa siwezi kutembea kwa kweli, nilikuwa napumulia mashine, nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa mfu kabisa. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu, mimi ni mzima kama unavyoniona.
Kansa ikaondoka.
Navaa hata kiatu, maanake kiatu nilikuwa siwezi kuvaa. Nikivaa kiatu hiki kinavuka, sijui najikuta viatu nimeacha, mimi niko kule.
Yaani unajikuta umevuka viatu na viatu umeacha.
Yaani kama nilikuwa na gamba kwenye mguu huku. Lakini sasa kwa kweli mimi ni mzima, nimepona magonjwa yote. Pia namshukuru Mungu ameniinua sana kiuchumi kwa kweli. Namuona Mungu katika biashara, katika mahitaji. Kwa kweli namuona Mungu. Ninamshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Gamba. Baba, Mungu akubariki sana.
Amen. Mpigeni makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kanisa, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Unajua mimi kushuhudia kwa leo ni kama siku ya pili au ya tatu. Nimewahi kushuhudia hapa na siku tatu tu. Sasa utashangaa nilikuwa nashuhudia nini wakati nachechemea. Mimi nimepata stroke toka mwaka 2006 tarehe 23 nafikiri, au sijui, kwa sababu nilikuwa nimezirai kuingia mwaka 2005 kuingia 2006. Kwa na miaka 10 sasa ugonjwa stroke. Lakini tatizo moja nimeshuhudia hapa baada ya siku tatu, kwa sababu nilipokuja ina maana yani nisema hivi nashuhudia, lakini mtu ambaye nimeshachoka sana. Sasa nikuja kushuhudia kwa sababu niona kitu kimoja, nilipokuja hapa nipata amani ya ajabu sana. Hicho ndio nikashuhudia.
Ukapata amani ya ajabu.
Nikashuhudia kwamba jamani, mimi toka nimekuja hapa siku ya tatu leo naona na amani ya ajabu. Nimeona tena leo nije baba nafikiri upepo kana shuhudia ndio wewe nikwambia. Halafu hivi mpaka ninaposhuhudia siku ya leo nafikiri kunawezekana mwezi na karibu nafikisha mwezi au namalizia mwezi, maana nimekuja mwishoni kati ya tarehe 25 kasoro kidogo mwezi wa 12 mwaka jana kuingia mwezi wa kwanza huu. Kwa hiyo nafikiri nakaribia mwezi.
Sasa cha ajabu, ninapotembea hivi wewe utanionea huruma kwamba mimi nimepooza, nimeparalyze na chechemea, lakini mimi na matatizo mengi ambayo yananisumbua. Ina maana toka nimekuwa ugonjwa huu huwa najikuna mgongoni upande wa mabega na mkono wangu wa ufiki, lakini naona jambo la kawaida tu. Ina maana anapoenda kulala nachukua kitanda na nacho kitandani usiku
Ili ukisikia tu unakuna.
nakuna tu kwa sababu mkono haufiki.
Jamani, unasikia haya?
Yaani imekuwa ni mazoea, tunaona kitu cha kawaida. Sasa au nimekuwa na maumivu mwili mwangu, yaani maumivu yasiyokoma. Hayo tukiongea na wewe na mtu wa kawaida naye chechemea na kuoza, ito anaona huruma. Lakini yale maumivu yangu nayosikia hayo mpaka nikwambie, na huwa sisemi, hiyo ni siri yangu.
Haleluya.
Lakini toka nimekuja hapa maumivu hayo kwa kweli siyasikii. Kule kujikuna kwa kweli, wapendwa, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi nikienda bafuni kukoga, nikirudi ile taulo niliyokogea natumia hiyo, najisugua mwili mzima, nawashwa mwili mzima, hata hii ya kujikuna usiku.
Unawashwa mwili mzima.
Yaani mwisho naenda kukutana, naanza kujisugua.
Unaenda ukutani unajisukua.
Maana nachukua neti, maana neti na vitu vigumu vigumu hivi najisugua hivyo. Mwisho naona hata macho yamekuwa mekundu, maana najikuna. Na yeye hivyo hivyo hata hizo sehemu nyingine ambazo najua najikuna. Watumishi wa kweli. Sasa nikawa namuuliza kwangu, haya maji mnayochota maji gani?
Mpaka hizo sehemu zingine nako kwenye jikuna.
Haya maji wewe ujikune wewe tu, sisi mbona hajikuni? Sasa ikawa nimeshazoea, maanake sasa kitu sijui unazoea sijui uzoei, ikawa ni mateso.
Lakini baada ya maombi yameisha hayo ya kujikuna.
Sasa nilichoshangaa kule kujikuna mgongoni kwa kitanda nimesahau kujikuna maji, nikioga nilikuwa nasema maji yanawasha nikikuna, sijasikia tena.
Umesahau.
Na huu nao muda nafikiri karibu namalizia mwezi sasa. Ni mambo makuu ya ajabu. Ndio maana nasema tushukuru Mungu kwa kila jambo, na maumivu sisikii. Sasa ninapotembea hivi naona wanaonea huruma kuhusu huku kuchechemea. Baba alishaniambia huku kutakwisha, kutakwisha, kwa sababu hata ninapotembea mbona baa zimeanza kupata sasa.
Tembea. Ulikuwa unatembea. Unamwona alivyokuwa anatembea. Hebu licha ya kutembea hivi, lakini alikuwa na matatizo haya ya kujikuna muda mrefu. Lakini baada ya maombi matatizo yote yamekwisha.
Miaka yote 10.
Miaka 10.
Miaka yote 10 mimi najikuna tu, naona kitu ya kawaida nimeshazoea. Na sijui ni nini. Kwa nafikiri maji kumbe sio maji.
Haleluya.
Na lingine la mwisho, sio la mwisho kwa kushuhudia, maana ni mengi ila muda ni mchache.
Mpigieni Yesu makofi.
Kwanza ushuhuda mwingine ni kusimama hapa. Muda anaosimama nilikuwa siwezi, nilipofika hapa nilikuwa siwezi kukaa dakika zaidi ya nusu saa au dakika 20, lakini mpaka sasa nimesimama, sisikii miguu kuuma wala kutoka jasho.
Ulikuwa uwezi.
Maana ingetoka jasho mwili mzima na miguu kuuma sana.
Hebu mpigie Yesu makofi makubwa. Enenda kwa amani na Mungu akubariki. Mungu akamilishe muujiza huu.